Ningependa pia tuweze kujua ya kwamba kuna aina tofauti tofauti ya manabii. Tunapoongea kuhusu nabii, kuna aina tofauti tofauti ya manabii, na haya yote yamepeanwa katika maandiko matakatifu. Kipimo cha kwanza ama kiwango cha kwanza cha nabii ni yule ambaye alizaliwa akiwa nabii. Mtu anazaliwa na hata akiwa katika tumbo la mama yake amechaguliwa na Mungu kuwa nabii. Ukisoma katika Yeremia 1 mstari wa 5 nitasoma. Yeremia 1 mstari wa 5 anasema hivi. Nianzie mstari wa 4. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo kuna yule ambaye hata kabla hajaumbwa tumboni, hata kabla hajazaliwa, Mungu amemteua kuwa nabii. Huyo ni nabii wa kuzaliwa. Anazaliwa nabii na anaishi maisha yake akiwa nabii mpaka atakapomaliza huduma yake akiwa nabii. Kuna yule ambaye ameitwa kukuwa nabii. Huyu ambaye ameitwa akiwa nabii, akuwe nabii, hakuzaliwa nabii. Maisha yake labda ya ujanani na utotoni hakuishi akiwa nabii, lakini anapokuwa mtu mzima anaitwa ili apate kuweza kufanyika mnabii wa Mungu. Katika kitabu cha Amosi nasoma, tuone huyu ambaye amefanyika kuwa ameitwa kuwa nabii. Amosi 7 mstari wa 14 inasema hivi, 14. Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Amosi anakiri kwa kinywa chake, anasema yeye hakukuwa nabii wala yeye hakukuwa mwana wa nabii, yeye alikuwa mchungaji wa kondoo na kutunza mikuyu, lakini aliitwa na Mungu ili apate kuweza kuwa nabii. Kwa hivyo unaweza kuwa haukuzaliwa nabii, lakini umeitwa na Mungu ili upate kuweza kuwa nabii. Pia imenenwa katika Mathayo 22 mstari wa 14. 22:14 anasema hivi, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Mungu anawaita na anateua. Kati ya wale ambao amewaita, anateua baadhi jinsi atakavyoona ili wafanyike kuwa manabii. Waefeso 4 mstari wa 11, hapo tulikuwa tumesoma, lakini wacha nirudie. Waefeso 4 mstari wa 11 anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Unaona hapo wanatolewa, yaani wameitwa wengi, alafu Mungu anachagua kati ya wale ambao wameitwa, anateua baadhi, anawafanya kuwa manabii. Hawakuzaliwa manabii, hawakuishi maisha yao ya ujanani ama utotoni wakiwa manabii, lakini Mungu anawaita kulingana na mapenzi yake ili wapate kuweza kufanyika kuwa manabii. Kuna manabii wengine ambao ni manabii ambao tunawaita wametulia, ama manabii ambao hawajulikani. Manabii ambao hautaisikia wakitabiri, hautaisikia wakifanya lolote, neno lolote kuhusu unabii, lakini kumbe ni manabii. Mfano katika kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 7, 20 mstari wa 7, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Unaona hapa ni wakati ambapo kuna mfalme alikuwa amemchukua mke Sarai, mke wa ama Sara mke wa Abrahamu. Na wakati alipokuwa amemchukua kuna jambo lilitokea usiku. Bwana alimtokea huyu mfalme Abimeleku na akamuelezea kwamba mrudishie Ibrahimu huyo mwanamke, maana ni mke wake, na huyo Ibrahimu atakuombea maana yeye ni nabii. Sasa jaribu kujiuliza katika maisha ya Ibrahimu, ni wapi Ibrahimu alitabiri? Ni wapi Ibrahimu alitoa unabii wakati wowote ule? Hakuna. Lakini kwa sababu alikuwa anaongea na Elohim moja kwa moja mara kwa mara, ndio maana ameitwa kwamba yeye alikuwa nabii. Kwa hivyo alikuwa nabii, lakini nabii ambaye hakujulikana, alikuwa nabii kimya, hakujulikana na watu kwamba yeye ni nabii. Lakini ukweli ni kwamba Ibrahimu alikuwa nabii. Kuna manabii wa aina hiyo Amenyamaza tu, ametulia tu, lakini kuna mambo ambayo Mungu ananena naye moja kwa moja. Kisha kuna manabii ambao ni wa muda. Mungu anakuteua ukasema jambo fulani, hata wewe ukashangaa jambo hili nimelisema ni la aina gani, na jambo hilo linakuja kutokea ama watu wanabadilika na inaishia hapo. Mfano mzuri ni Yona mwana wa Amitai. Maana unaposoma katika kitabu cha Yona unasikia kwamba neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai. Hatuambiwi ya kwamba neno la Bwana lilimjia nabii Yona. Nasema tu neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai, ondoka ukaende Ninawi, mji ule mkuu, na anapewa hapo mambo ambayo yanapasa kuweza kufanywa, lakini haelezewi ya kwamba amekuwa nabii. Na kisha wakati jambo hilo linakosa kutukia, ukisoma Yona mwisho, Yona anakuja anavunjika moyo, na hatusikii kuhusu Yona baada ya kitabu hicho. Hatumsikii Yona akitoa unabii mahali pengine ama akifanya, hatumsikii tena. Inaisha na inakuwa imeisha hivyo. Kwa hivyo Yona aliteuliwa kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu kule Nineve. Wakati jambo hilo lilitokea, mambo ya Yona yakaishia pale. Kuna wale nabii wa muda, wanapewa ujumbe kwa muda na wakifikisha inaishia pale. Hautawasikia tena wakitoa unabii wakati mwingine. Kisha kuna wale ambao wamefanywa kukuwa manabii. Hebu tuone katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 24. 11:24 Hesabu anasema hivi: Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. 25 Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatua sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Unaona, hawa wamefanywa, maana Musa ndiye alikuwa nabii, Musa ndiye alikuwa ananena na Elohim, lakini ameteua watu 70. Elohim akachukua sehemu ya roho ambayo ilikuwa ya Musa akawagawia watu hawa 70. Nao wakatabiri wakati huo na hawakufanya hivyo tena. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafanywa kukuwa manabii, na wanafanywa kukuwa manabii kupitia kwa njia tofauti tofauti. Mtu anaweza akafanywa kukuwa nabii kwa sababu ya kukuwa karibu sana na nabii. Ukiwa karibu sana na mwalimu, kuna uwezekano mkubwa nawe utakuwa mwalimu. Ukiwa karibu sana na mwinjilisti, unatembea naye kila mahali, akienda injili uko naye, kuna uwezekano mkubwa hiyo roho ya mwinjilisti nawe pia itakujia. Ukiwa karibu sana na nabii. Ndio maana Paulo anasema takeni karama zilizo kuu. Uwe na moyo wa kutaka na ukuwe karibu sana na yule ambaye ako na hicho kipawa. Atakichochea, atakichochea, na mwisho wake utaona roho wa Elohim atafanya kazi ndani yako sawa sawa na vile anavyofanya kazi kwa huyu mwingine. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2 mstari wa 9 hadi 15 kuna neno hapo linasema hivi. 9 hadi 15. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Kwa hivyo unaona jambo hili, ukiendelea chini mpaka mstari wa 15 utaona mambo yaliyotokea. Maana Elisha ametembea na Eliya kwa muda, kisha akamwambia kwamba omba lolote, maana ninataka kuondolewa kwako. Ametembea pamoja, amekuwa karibu na Eliya mtumishi wa Elohim. Kwa hivyo roho ambayo ilikuwa ndani ya Eliya ndio Elisha anaomba mimi nipewe hiyo roho mara mbili. Lakini akaambiwa ikiwa utaniona nikiondoka kwako. Hadithi hiyo nafikiria wengi wameisoma. Utaona kwamba wakati Eliya alipoondolewa kwa gari lenye magurudumu lenye moto, Elisha aliona na akasema, "O Bwana wangu." Hivyo roho ambayo ilikuwa ndani ya Eliya ikarudi ndani ya Elisha. Elisha hakuzaliwa nabii, hakuzaliwa nabii kabisa. Yeye alikuwa kwanza alipatwa akilima pamoja na ng'ombe zake, lakini mwishowe tunaona amefanyika kukuwa nabii kwa sababu ya kumuona nabii wa Elohim akipaa ama akitolewa kwake. Kwa hivyo inawezekana mtu iwe haukuzaliwa nabii, inawezekana mtu iwe haukuitwa kukuwa nabii, inawezekana ukawa nabii kwa sababu ya kufanywa kukuwa nabii, kukuwa karibu sana na nabii na kupenda sana karama hiyo, nguvu hizo zikakujia na ukapata kuweza kukuwa nabii. Mtazamaji, imekuwa ni wakati mzuri ambao tumeweza kujadili jambo hilo. Najua ni funzo ambalo ni nzito kwa wengi, lakini ni funzo ambalo linafaa hasa wakati huu wa mwisho ambao watu wengi wamejitokeza wanajiita manabii na wanataka wafuasi. Wengi wamejitokeza wakipeana unabii ambao kwa kawaida ukiangalia unaona hapa hakuna unabii, lakini wanataka wapewe hiyo sifa ya kwamba wamefanyika kuwa manabii. Tutakapomaliza funzo hili, macho yako yatakuwa yamefunguka na utaweza kupima manabii ambao wanaendelea katika dunia, kujua wale wa haki na wale wasio wa haki.